Kumudu muda, wenzetu wana time management, wanaheshimu muda, wanaheshimu muda, wanaheshimu muda. Ukimwambia miadi yetu saa 5 tukutane, utamkuta saa 5 amefika au anakusubiri. Lakini sisi tumekuwa tofauti, sisi hatujali muda. Na muda ni kitu muhimu sana katika maisha. Muda wako ndio mafanikio yako. Ukiwa unacheza na muda, basi unacheza na mafanikio yako, unacheza na hela ambazo zilitaka zije kwako, lakini kwa kuwa muda hauheshimu, hela hizo zitaenda kwa wengine. Tujali muda. Kutokata tamaa. Nairejea pointi hii sana, nasema sifa ya matajiri ni kutokata tamaa, lakini sifa ya maskini ni kukata tamaa. Kwa hiyo wenzetu wanahakikisha jambo mpaka linafanikiwa. Sisi tukilianza tukiumba, tunarudi, tunakaa pembeni, tunalaumu. Lakini wenzetu hawana hivyo, wanafanya vitu kila siku, vitu vikubwa. Lakini katika kukata tamaa hapa nitakupa mfano wa Henry Ford, jamaa ambaye sasa anamiliki magari ya kifahari mengi. Wakati alianza miaka 1900 na alianzisha kampuni yake ya magari na akaja akafeli. Baada ya kufeli akakaa mtaani akafikiria kitu gani afanye. Akaona kwamba yes, hapa ili nifanye natakiwa nianzishe kampuni kubwa magari ya kifahari na niauze kwa bei. Ndipo ikaja idea ya Ford. Magari haya ya Ford ni magari ya kifahari yanamilikiwa na watu wachache sana. Na mwisho wa siku alifanikiwa na sasa ni bilionea mkubwa. Lakini si hivyo tu. Hebu imagine kwamba na je, uliwahi kusikia kwamba Diamond wakati anaanza harakati za usanii alienda THT? Ni kituo cha kuuzia wanamuziki ambacho kinamilikiwa na Clouds FM. Na alienda hapo na alikataliwa, akaambiwa huna uwezo. Lakini hakukata tamaa. Leo hii tunamzungumzia Diamond Platnumz, ni mtu mkubwa sana ambayo ni Tanzania icon. Kwa usikate tamaa. Lakini kama si hivyo, tufikiria kuhusu Michael Jordan. Wakati anasoma shule ya msingi alikataliwa na kuambiwa, akaondoshwa katika timu, akaambiwa huwezi, timu ya mpira wa kikapu huwezi. Lakini leo ni mtu mkubwa ambaye amewahi kufikia katika rekodi kubwa za NBA, United States of America, mpira wa kikapu. Inawezekana kama hutokata tamaa. Lakini si hivyo tu, Warren Buffett ni tajiri mkubwa, the biggest billionaire in the world. Alienda kusoma Harvard University akakataliwa, kwamba huna pesa, huna uwezo. Lakini leo Harvard University wanamuita kutoa speech pale za watu waliofanikiwa. Yeah, heshima kwako Warren Buffett, Diamond Platnumz, Michael Henry Ford na Michael Jordan.